This program is brought to you by Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF, and the Global Partnership for Education.
Wanafunzi hamjambo? Karibuni tena katika kipindi chenu mkipendacho cha somo la Kiswahili. Kama kawaida, mtakuwa nami Mwalimu Biraya. Mtoto mzuri, kabla ya kuanza mada yetu ya leo, unakumbuka kipindi kilichopita tulisoma nini? Ehe, nzuri. Tulisoma wakati uliopo. Tulisoma wakati gani? Uliopo. Nzuri. Na tulisema wakati uliopo inatumika silabi gani? Na tulisema wakati uliopo inatumika silabi gani? Hapo na silabi gani? Na. Nzuri. Nitajie maneno mawili ya wakati uliopo. Nitajie maneno mawili ya wakati uliopo. Ehe. La kwanza. Anasoma. Na jengine? Ninakula. Nzuri sana. Kumbe watoto wangu mko makini kusikiliza unachofundishwa, eh? Haya, sasa tujipongeze kwa makofi matatu ya kimya kimya. Tunaanza. 1, 2, 3. Haya. Mtoto mzuri, baada ya kujibu maswala, sasa leo nimekuja na hadithi fupi sana. Lakini kabla sijaanza kuisimulia, tafadhali kaa vizuri, usikilize kwa makini ili ufahamu vizuri. Sawa mtoto wangu mzuri? Haya. Mwanafunzi, sasa ninaanza kuisimulia hadithi. Hapo zamani za kale alikuwepo kijana mmoja akiitwa Bambo. Kijana huyu alilima mazao mbalimbali. Dada yake alikosha vyombo vingi sana nyumbani. Lakini mama yake alivuna mazao mingi sana kama matunda, nafaka na mboga mboga. Na baba yake pia alikwenda sokoni kuuza mazao hayo. Mwanafunzi, nadhani umeisikia hadithi yangu ya leo, au sio? Ehe. Kama umeisikiliza kwa makini, unadhani leo tutajifunza wakati gani? Unadhani leo tutajifunza wakati gani? Ehe. Mtoto mzuri na pia, ehe. Nzuri. Wakati uliopita. Wakati gani? Uliopita. Mwanafunzi, tulisema Bambo alifanya nini? Tulisema Bambo alifanya nini? Ehe. Yusuf? Bambo alilima mazao. Nzuri. Dada yake Bambo na yeye alifanya nini? Idi? Alikosha vyombo. Alikosha nini? Vyombo. Nzuri sana. Mtoto mzuri. Na baba yake Bambo na yeye alifanya nini? Masha alikwenda sokoni. Jamani, mtoto huyu mzuri. Haya, Nzuri sana. Ehe, na mama yake Bambo alifanya nini? Na mama yake Bambo alifanya nini? Hafsa? Ehe, nzuri. Mama yake Bambo alivuna mazao shambani. Mama yake Bambo alivuna mazao shambani. Safi sana. Watoto wangu, kumbe hadithi tumeielewa vizuri eh? Sasa tujipongeze kwa kufanya vizuri. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Haya. Mwanafunzi, hebu tujikumbushe na wimbo wetu mzuri. Nitauimba mimi eh? Sawa? Wimbo wa nyakati za msingi. Wimbo gani vile? Wa nyakati za msingi. Skuli tunasoma masomo mbalimbali. Skuli tunasoma masomo mbalimbali. Jana tulisoma, leo tunasoma, na kesho tutasoma. Na kesho tutasoma. Nyumbani tunakula vyakula mbalimbali. Nyumbani tunakula vyakula mbalimbali. Jana tulikula, leo tunakula, na kesho tutakula. Na kesho tutakula. Hivyo basi, mtoto mzuri, wakati uliopita ni wakati ambao kitendo kimeshatendeka. Mfano, jana. Na pia alama yake inayotumika ni silabi li. Ni silabi li. Silabi gani? Li. Tumeiona silabi li eh? Haya. Watoto wazuri, sasa tufanye zoezi kidogo. Mzazi au mlezi unatakiwa ushiriki katika zoezi ili kumsaidia mtoto wako. Tunaanza kutaja maneno ya wakati uliopita kwa zamu eh? Sawa? Haya. Tunaanza na wewe mtoto mzuri. Nitajie neno la wakati uliopita. Nitajie neno la wakati uliopita. Ehe. Nzuri sana, umejaribu. Zamu yako mlezi. Ehe, taja lako. Asante. Sasa lisikilizeni na neno langu la wakati uliopita. Alifagia. Alifagia. Neno gani? Alifagia. Nzuri. Tunaendelea na neno la pili. Tunaendelea na neno gani? La ngapi? La pili. Ehe. Mtoto mzuri, niambie neno lako. Ehe. Safi. Mzazi na wewe neno lako? Nzuri. Neno langu la pili la wakati uliopita. Alipigana. Alipigana. Neno gani? Alipigana. Lakini wewe usipigane. Sawa mtoto mzuri? Haya. Tunaendelea na neno letu la tatu. Mtoto mzuri. Ehe, nitajie neno jingine la wakati uliopita. Nitajie neno jingine la wakati uliopita. Ehe. Nzuri sana.
Haya, mlezi, zamu yako. Ehe. Nitajie neno la wakati uliopita. Shukrani mlezi. Sasa lisikilize tena neno langu la tatu la wakati uliopita. Iliwasili. Iliwasili. Nalirudia tena eh? Iliwasili. Tayari tumelisikia neno letu iliwasili? Haya, nzuri. Hebu tujipongeze kwa asante. Tuanze eh? Haya. Asante, asante sana kwa kazi nzuri tuliyofanya. Asante. Safi sana. Mtoto mzuri. Sasa tuyasome maneno yetu tuliyoyataja kwa sauti ya wakati uliopita. Mtoto mzuri. Sasa tuyasome maneno yetu tuliyoyataja kwa sauti ya wakati uliopita. Kwanza nitayasoma mimi, kisha utayasoma nyie. Sawa? Tunaanza. Alifagia, alifagia, alipigana, alipigana, alichuma, alichuma, iliwasili, iliwasili, walikunywa, walikunywa. Haya, zamu yenu. Mwanafunzi, sasa tujitayarishe kuyatumia maneno yetu tuliyoyasoma ili tuyatungie sentensi yaliyopo katika wakati uliopita. Kwanza nitaanza mimi, kisha utaisoma wewe. Sawa? Haya. Mwanafunzi, tunaanza na neno alifagia. Tunaanza na neno gani? Alifagia. Haya. Mwanafunzi alifagia darasani. Mwanafunzi alifagia darasani. Isome kwa sauti nzuri. Sentensi ya pili, tutatumia neno alipigana. Tutatumia neno gani? Alipigana. Ehe, nani atanitungia sentensi yenye neno hilo? Jeni hapo? Umejaribu vizuri. Haya, isikilize na sentensi yangu yenye neno alipigana. Yenye neno gani? Alipigana. Hassan alipigana na Hussein. Hassan alipigana na Hussein. Ehe. Irudie kuisoma. Ehe. Nzuri. Tujipongeze kibunge. Nzuri. Sasa tutumie neno la tatu kutunga sentensi. Tutumie neno alichuma kutunga sentensi eh? Haya hapo Asha. Simama ututungie sentensi nzuri. Kwanza niambie, neno letu lipo katika wakati gani? Neno letu lipo katika wakati gani? Ehe. Asha, toa sauti. Ehe. Nzuri. Neno letu lipo katika wakati uliopita. Neno letu lipo katika wakati gani? Uliopita. Haya, kaa eh? Isikilize sentensi yangu ya neno alichuma. Bibi alichuma karafuu. Bibi alichuma karafuu. Irudie tena. Ehe. Nzuri sana. Nzuri kabisa. Mtoto mzuri. Sasa neno letu la nne, iliwasili. Neno letu la nne, iliwasili. Sasa isikilize vizuri sentensi yangu ya nne. Sawa eh? Haya. Boti iliwasili mapema. Boti iliwasili mapema. Boti iliwasili mapema. Haya, isome. Iseme sentensi yangu. Ehe. Tena. Nzuri. Neno letu la mwisho, nani atanambia ni neno gani tulilolibakisha? Ehe. Abaliazi. Neno gani? Toa sauti watu wakusikie. Ehe. Walikunywa. Neno gani? Walikunywa. Nzuri sana. Haya, ngoja nikusaidie kuitunga sentensi eh? Sawa? Haya. Watoto walikunywa uji. Watoto walikunywa uji. Isome tena. Haya. Nzuri kabisa. Watoto wangu wazuri. Sasa nakupongezeni kwa kutunga sentensi nzuri za wakati uliopita. Sawa? Haya. Nawapenda watoto wote ni watoto wangu. Nawapenda watoto wote ni watoto wangu. Nawapenda zaidi wanaojua kusoma. Nawapenda zaidi wanaojua kusoma. Haya. Watoto wangu, mmeipenda nyimbo yangu? Kweli eh? Haya, asante sana. Tarajio langu mmefaidika na mada yetu eh? Sasa nani atanambia leo tulisoma nini? Leo tulisoma nini? Ehe. Riziki nzuri. Wakati uliopita. Wakati gani? Wakati uliopita. Nzuri sana. Ehe, niambie, silabi gani tuliitumia? Silabi gani tuliitumia? Ehe. Wewe Riziki. Ehe. Silabi gani? Li. Tena silabi gani? Li. Asante. Watoto wangu wazuri, nani ataniimbia wimbo mzuri sana kushinda wangu? Wanafunzi, kwa kumalizia somo letu la leo, tafadhali tafuta maneno matatu ya wakati uliopita. Kisha yatungie sentensi nzuri na uziandike katika buku lako. Mzazi au mlezi, hakikisha unatizama kwa makini sentensi za mtoto wako baada ya kumaliza kuzitunga. Sawa eh? Mtoto mzuri na wafuatiliaji wa kipindi chetu cha somo la Kiswahili, kwa leo nitaishia hapa. Tuonane kipindi kijacho. Kwaherini.